Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Constantine Kanyasu mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza ni kweli ikiwa ni jitihada za serikali kuona viwanda vyetu vinafanya kazi au vinafufuliwa, moja ya mikakati ilikuwa kuhusisha mifuko yetu ya jamii kuona nayo inashiriki katika kuzalisha au kufufua kiwanda hiki cha Kasamwa. Lakini Mheshimiwa Spika, kutokana na study iliyofanywa na wenzetu wa NSSF ilionekana kwamba wakati ule bado haina tija kwa wao kuwekeza kulingana na malengo ya mifuko ya jamii. Kwa hiyo hilo bado linafanywa kazi kuona kama kutoka na tija ili kuwekeza katika kiwanda hiki cha Kasamwa. Lakini kuhusu na swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali mkakati ni kweli ni moja ya maeneo ambayo serikali imeweka mkazo kwenye sekta ya kilimo kuona tunaboresha kilimo ili tuwe na malighafi muhimu kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya kula, mojawapo mafuta ambayo yanatokana na zao la pamba, kwa maana mbegu za pamba. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji utaongezeka na hivyo tunaamini viwanda hivi, moja ya changamoto ilikuwa ni malighafi, kwa hivyo vitaweza kupata malighafi ambayo itatumika pia kuzalisha pamoja na bidhaa nyingine, pia mafuta ya kula ambayo yanatokana na mbegu za pamba. Mheshimiwa, nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa, unaitwa?
Naitwa Mwakamo, Mheshimiwa.
Haya, karibu.
Asante kunipa nafasi. Mkoa wa Pwani unaongoza kwa zao kubwa la korosho. Je, nini mkakati wa serikali kufufua kiwanda cha korosho Tanita Kibaha?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maeneo ambayo pia tunalenga katika kuhakikisha tunaongeza thamani ni kwenye zao la korosho. Viwanda vingi ambavyo vilikuwa vifanyi kazi, mkakati wa kwanza ni kuona tuna vile vinawezekana kurejesha katika mikono ya serikali ili tutafutie wawekezaji wengine, lakini pia pili ni kuvutia wawekezaji wapya kuwekeza katika viwanda vipya ambavyo navyo vitaongeza kazi ya kuchakata zao kwa maana ya korosho ili kuziongezea thamani katika mikoa ya Pwani na mikoa ya nyanda za kusini ambao wanalima zaidi zao la korosho. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea wizara.